Katika uwanja wa Benjamin Mkapa mpira umemalizika, Simba Sports Club wakiendelezea kile wamekuwa wakifanya nyakati zote, wameingia group stage. Niko na Aggy Simba wenyewe mwanzo walisema hawajaridhika, lakini final wamemaliza mchezo na kuingia group stage. Aggy, kwema?
Kwema vipi?
Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Mmeingia group stage lakini hamjaingia na goli. Watu walitarajia huenda leo mngefunga magoli mengi. Unadhani shida ni nini?
Sisi kwanza tumshukuru Mungu. Kwetu kuingia group stage ni jambo la kawaida sana. Ndio maana unaona hatuna kelele, hatuna pressure kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshavizoea, ni vya kawaida kwetu. Kwa hiyo tulishinda goli 3 ugenini. Kwa hiyo kuja nyumbani wamejipanga, wamekuja wamecheza vizuri, wamejizuia. Kikubwa tumetoka na clean sheet. Sisi tunamshukuru Mungu tumeshaenda group stage, hicho ndo cha muhimu. Kupata ushindi au kutokupata ushindi kwetu halisumbui, lakini kikubwa ni kwamba mechi yetu ya kwanza tuliitumia vizuri na tukacheza vizuri, ndio maana sasa hivi tumeweza kuingia hatua ya makundi bila pressure. Tumekuja kucheza hatuna pressure yoyote. Kwa hiyo wale jamaa wamekuja wamejipanga vizuri, ndio maana unaona tumetoka draw. Lakini kikubwa sisi tumecheza, tumerelax kwa sababu tuna matokeo mkononi, tuna magoli 3 na wala hatukuwa na pressure kubwa. Ndio maana unaona leo mwalimu hata kikosi ambacho kimempa matokeo mazuri mechi iliyopita leo hajakianzisha, ameanzisha kikosi kingine kwa sababu anajua kwamba hatuna pressure, tumerelax, wachezaji wote wapate nafasi wacheze, waoneshe wana nini. Tumeshaenda group stage, kikubwa tuenda huko mbele, tutakuta huko mbele then tutajua tunafanya nini huko.
Meneja Pantev unamzungumziaje? Mchezo wake wa pili, mchezo wa nyumbani ametoa sare, mchezo wa away ameshinda, michezo miwili akiwa na goli 3 lakini hakuruhusu goli kwenye michezo yote miwili.
Niseme kwamba sisi tunamshukuru Mungu, ni meneja mzuri, ni kocha mzuri kwa kazi anayofanya, kwa sababu kocha yoyote lazima asimame awakochi wachezaji wake wakiwa uwanjani. Si hilo jina la meneja tunalisema meneja meneja, lakini mimi naona ni kocha kwa sababu ana vyeti na anaweza kusimama pale kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni kocha. Ni kocha mzuri, amejua namna ya kuwachezesha wachezaji wake. Ni mechi yake kubwa, mechi ya pili ameweza kuwapanga wachezaji wake, angalia wachezaji wote wana nini, watampa kitu gani. Kwangu mimi ni kocha mzuri na nafikiri leo atakuwa ameondoka na nini, na inavyoonekana kocha bado hana first 11 yake. Kwa hiyo hapa anaendelea kutafuta first 11. Mechi haikuwa na pressure kubwa, kwa hiyo mimi namzungumzia kwamba ni kocha mzuri na naamini kuelekea mechi ijayo, mechi zingine atakuwa na kikosi kizuri zaidi, atakuwa na kikosi chake cha kwanza na atakuja kufanya vitu vikubwa.
Aggy, watu wana wasiwasi na Soa. Fadlu alikuwa mpi nafasi kubwa ya kucheza, lakini tumeona Pantev pia anaona mpi tena nafasi kubwa ya kucheza. Unazungumzaje kiwango cha Soa hii kuwa na makocha kutoka hapa nafasi?
Mimi niseme tu Soa ni mchezaji mzuri. Nashukuru kwa Fadlu kuna wakati tulikuwa tuone hata akipata nafasi ya kucheza, lakini kwa sasa hivi kwa Pantev tunaona anampa hata nafasi ya kucheza. Kule Nsingizini kwao alitengeneza goli akampa Kibu akafunga. Ni mchezaji mzuri. Leo tumeona amekosa nafasi ya wazi kabisa pale. Imegonga nguzo. Kwa hiyo kwangu mimi namuona kwamba ni mchezaji mzuri, ana fight. Hata ulivyomwona leo akicheza unamwona ana fight, ana uhai. Kwa hiyo mimi nilitamani hata kipindi cha kwanza kocha angeweza kuanza na striker. Angeanza na striker nafikiri tungekuwa tunacheza vizuri zaidi kama tulivyofanya kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi kwangu ni mchezaji mzuri, ni kwamba tu mwalimu aendelee kumwamini na nafikiri ataendelea kufanya kazi kubwa sana. Yeah.
Timu zetu nne zimeenda makundi. Unazungumziaje? Kila mmoja labda umpe maua yake.
Wengine mpaka wawashe moshi ndo waende makundi, bila moshi hawaendi. Kwa hiyo wameenda kwa sababu wameweza kuwasha moshi. Mimi niseme tu wameenda, basi tutaenda kuiwakilisha nchi tuone kwenye hatua hii ya makundi nani anaweza kavuka, nani anaweza kaenda robo finali na kuiwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote ambao wamevuka kwenda hatua ya makundi. Ni timu zetu kwa sababu tunaitangaza mpira wa Tanzania, tunatangaza nchi yetu, ni vizuri. Ila wengine mpaka moshi wake, bila moshi hawawezi kwenda hatua ya makundi. Bila moshi hawaendi makundi.
Kwani moshi wamewasha wao?
Wewe unacheza na Yanga. Yanga unacheza na Yanga wale. Moshi wao ule. Moshi wa kwao ule.
Baki moshi tumeona umetokea nyuma kule.
Sasa kwani wewe moshi ulivyotoka ulivyokuja ulienda wapi? Ulitawanyika kwenda uwanjani au ulitawanyika kwenda huko ulikowashiwa? Si ulikuja uwanjani ulifuata nini? Baba wewe, ile mpira mipango, watu walishafanya mipango yao, mipango imekamilika. Lakini mimi niwaambie tu, angalia kama Simba tumeenda ugenini, tumecheza, tumemfunga mtu goli 3. Leo tumecheza kwetu, tumerelax. Hatuna pressure yoyote, hatukimbizani kama wao walivyokuwa wanakimbizana. Wameingizana bure mpaka wawashe moshi wapate ushindi, lakini sisi wapi? Ndio kama hivyo.
Lakini je, uwanja hujajaa?
Kwa hela Zetu. Tumeingia kwa pesa zetu, kwani kuna bure hapo? Watu wameingia na hela, timu imeingiza pesa, tuwaulize wao wameingiza shilingi ngapi jana?
Wao walikuwa wanahitaji mashabiki, walikuwa wanahitaji hela.
Wahitaji hela. Sisi tumeingiza pesa kwenye timu yetu na tunaendelea kuisupport timu yetu. Shabiki wa kweli, ili uweze kuililia timu yako na kuizungumzia timu yako vizuri, lazima ujue kuigharamia timu yako. Lazima utoke jasho kwa ajili ya kile unachokipenda. Sasa sisi tunajua kutoka jasho kwa ajili ya timu yetu. Maana leo tumekuja uwanjani na tumeisupport timu yetu. Yeah.
Kocha wao unamzungumziaje? Petro ametambulishwa jana usiku.
Nasikia alitimuliwa huko Angola, sijui ni timu gani. Wao wamemsajili. Sijui, siwezi kumzungumzia kwa sababu ni kocha ambaye simjui. Nimemfahamu baada ya wao kumtangaza. Kwa hiyo tusubirie tuone ataleta nini. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tunasema msimu huu tunataka tupate ushindi kila mechi tunayocheza, tupate ubingwa. Hicho ndo cha muhimu. Mimi sijali wenyewe wamemleta nani, wamemsajili kocha gani, kocha wa namna gani, lakini kikubwa Simba ashinde mechi zake.
Kikubwa Simba kwenye safari ya mumwangalie mtu.
Ashinde mechi zake. Hatuangalii nani kaleta nani, nani kaja na nani. Sisi tunachoangalia tushinde mechi zetu, tuendelee kufanya vizuri kimataifa. Siku nyingi sana kwenye Champions League hatujaingia hatua ya nusu finali. Malengo makubwa ya Simba ni kwenda nusu finali kwenye mechi za kimataifa, hasa kwenye Champions League. Hayo ndo matumaini yetu makubwa na hayo ndo matarajio yetu makubwa. Kwenye ligi tucheze mechi zetu tupate ubingwa. Hayo ndo matarajio yetu makubwa. Kwa hiyo sisi hatuangalii nani kaletwa, nani kafanya nini, nani kafanya kipi. Tunachoangalia ni timu yetu na tunajali timu yetu na tunaendelea kusupport timu yetu.
Kwa hiyo inawezekana tukashuhudia fainali au nusu fainali ya Champions League Simba na Yanga, kwa sababu hata Yanga pia matamanio ni kwenda nusu fainali, na wao umezungumza Simba matamanio ni kwenda nusu fainali.
Na kimataifa Simba yuko vizuri zaidi yake. Kwa hiyo asituombe tukutane naye kimataifa, kwa sababu huko mbinu zote tunazijua, afu wao tunawazidi. Kwa hiyo tutawamaliza kimataifa. Kwa hiyo wasiombe tukutane nao kimataifa, tukutane kwenye ligi huku. Kidogo wametumudumudu kwa hii miaka kadhaa, lakini tukija kimataifa, aha, sisi hatui wale wa kwenye ligi, tunakuwa watu wengine kabisa yani. Wasiombe. Yaani wao waombe wakwepane na sisi tu. Afu waishie tu hapo kwenye makundi, watokomee. Lakini wasitake kuvuka kwenda huko mbele. Maana nimesikia tunawekwa kwenye poti moja. Hivi nimesikia ni poti moja. Okay. Basi tusubirie. Kimataifa Simba atabaki kuwa juu kwa sababu ndio maana sisi tuko namba 5, wao wako namba 12. Maana sisi ni bora kimataifa. Kwa hiyo wasubiri tu moto wetu kimataifa. Kama wanataka tukutane nao.
Aggy, leo imeisha. Mna mechi dhidi ya TRA, lakini tarehe 30 mnacheza na TRA, tarehe 5 mnacheza na Azam. Ratiba kama inabana inaachia, inabana inaachia. Tarehe 2 na Azam. Ili kama ratiba inabana inaachia. Unazungumziaje mchezo wenu dhidi ya TRA ambao TRA afisa habari wao anatamba, anasema yeye anataka kutembeleza dozi, anataka kukusanya mapato. Kodi mliokuchukua Benjamin Mkapa wao wanazitaka.
Unajua Christina ni kawaida yake kuongea, na siku zote huwa akiongea vile sisi tunaenda kumfunga tu. Si Christina tushamzoea yule, sisi yani tunaona yani yeye anaendelea kuhamasisha timu yake aendelee kufanya hivyo, lakini kikubwa ni kwamba sisi tutaenda Tabora, na kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba si kila mechi tunataka ushindi, kila mechi tunataka timu yetu ipate matokeo. Kikubwa sisi tutaenda kupata matokeo Tabora, na ni tarehe 30, na naamini kwamba tutasafiri kwenda kuisupport timu yetu ili tuweze kupata ushindi. Hicho ni kikubwa. Tarehe 2 nimemwona msemaji sijui afisa habari wa Azam anaongea sana. Ibwe anaongea sana, lakini mimi nasema pamoja na yeye kuongea tutakutana. Sisi tunamjua kocha wao. Amuulize Ibenge amekutana mara ngapi na Simba na Simba wamemfanya nini mara ngapi. Kwa hiyo sisi yule kocha wao tunamjua, mbinu zake tunazijua. Kwa hiyo tarehe 2 tukutana na Azam, kazi ni ile ile, tutampa adhabu tu.
Shukrani.
Asante.